Kuomba kuanzia leo uwe pamoja nami. Yesu, ninakuomba kuanzia leo uwe pamoja nami.
Kuanzia leo uwe pamoja nami.
Nimetoka kwenye giza, nimeamua nikufate wewe, kwa maana ulisema wewe ndiwe nuru ya uzima. Anayetembea ndani yako kamwe wala hatapotea. Kwa maana nimekuja kwako, unipokee, kukuacha ninasema no. YesuNakupenda, umali yangu anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliye niokoa. Sasa nakupenda kuzidi pia, nakupenda Baba,
Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu.
moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyo nipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia.
Uongoze, uongoze maisha yangu Baba.
Niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Ari za kifo zikinienea, sasa nakupenda kuzidi pia. Hey,
Mwanadamu wakati mwingi
mwanadamu wakati mwingi unajifanya mjanja sana ukiwa uko mzima, lakini naamini ya kwamba ujanja huo wote ulionao utaishia kaburini. Mkumbuke Muumba wako siku ya ujana wako. Maisha yangu mimi kama Jacob nimeyakabidhi kwa Yesu Kristo awe kiongozi na dereva wa maisha yangu.
Kiongozi Baba na dereva
Ee Yesu, naomba usiniache,
Yesu, usiniache,
uongoze maisha yangu kuanzia sasa
uongoze, uongoze maisha yangu Baba.
mpaka nitakapokufa. Na wewe unayesikia nyimbo hii, chukua hatua ukapate kumkabidhi maisha yako Bwana Yesu Kristo. Dunia hii imelemewa na mzigo wa dhambi, na si kitambo dunia hii itaanguka. Je, ndugu yangu, utakuwa wapi?
Uongoze
Usidanganywe na anasa za dunia, maana zina mwisho.
maisha yangu Baba.
Mkabidhi leo maisha yako Yesu, awe kiongozi wa maisha yako, ili siku ya hukumu awe yupo mtu ambaye anaweza kukutetea mbele za Mungu, si mwingine ni Yesu Kristo. Naamini sauti hii imempata kuisikia. Ndugu yangu Essau pia, mgeukie Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye atakayeangaza maisha yako. Hata mwanasidi pia, naamini ya kwamba si kitambo utaingia katika mlolongo huo, maana hii dunia ina mwisho, na siku utakapokuwa kaburini utakuwa ni wewe tu na Mungu uliye muasi. Je, mtetezi wako atakuwa nani? Maana shetani amewekewa jehanamu, na wewe ulihesabiwa katika uzima wa milele, lakini ukiasi utakuwa upande ule wa yule mwovu. Ni hayo naamini ndugu zangu mmenisikia. Naomba Mungu uyakabidhi maisha yangu mikononi mwako, uniongoze, unihifadhi hai ili niishi pamoja nawe. Ninakushukuru, ninasema ni asante kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kuzidi pia.